Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambapo tunataka kusikia injili ya Mwokozi, ambapo ndio kila suluhisho ya maisha yetu, na kila mtu anahitaji injili hii. Yesu akasema kila mtu aende kwake. Wakati alikuwa anasema kila mtu aende kwake, alijua kwamba kuna Waislamu, alijua kwamba kuna Wahindi, alijua kwamba kuna Wachina na kabila zote chini ya jua, lakini akawaambia na kila mtu dunia mzima aende kwake, naye atamtengeneza, atamsaidia, atamuondolea mizigo ambazo ako nazo.
Amen.
Na akasema yeyote ambaye hataenda kwake aamue kwenda kwa mchawi, basi naye atamwangamiza. So jambo la kwanza unastahili kujua na kuanza mawazo yako ya kidunia ni kujua ya kwamba kwanza uko kwa Yesu, na kama hauko kwa Yesu basi uko kwa mchawi, na hiyo haina mjadala. Yesu akasema yeye peke yake alikuja tukapate uzima, na uzima Yesu alituagiza si ya kwamba katika hapa chini ya jua tuishi maisha mazuri, alafu baadaye yake mwisho tuingie jehanamu. Akakuja ili tukaishi maisha mzuri hapa chini ya jua. Hivyo ndiyo aliambia Petro. Wakati Petro alikuwa anamfuata akamwambia, nataka unipatie faida ya mimi kukufuata, nitapata nini? Akamwambia kwamba na yeyote ambaye ameamua kunifuata atapokea uzima wa milele. Hapa chini ya jua ataishi vizuri, na baada ya hapa chini ya jua atapata uzima wa milele mbinguni, mahali ambapo kutakuwa na kuimba na kusherekea watu wakiabudu Yesu. Lakini qualification ya kuingia pale ni watenda haki, watakatifu ndio watakaoingia. Hapo ndio kuna changamoto. Hata kwa kazi unaweza kuwa na barua zote, lakini wanaweza kukupatia changamoto moja kama Freemason ama Illuminati, wakuambie lazima uwe mtu na ukunywe damu ndio tukupatie kazi. Uko na barua zote master, uko na degree na certificate zote, lakini qualification ya Freemason na Illuminati, uchinje mtu, ukunywe damu, ukule uchi wake, sasa ndio kuja upewe kazi ya kukuwa agent wao. Ukikubali ndio unakuwa qualified. Na Yesu naye akasema mtu ambaye anatenda haki, watu ambao wanaishi maisha matakatifu, hao ndio watakaoingia mbinguni. Na akasema ukitaka kujua matendo ambayo yatazuia watu kuingia mbinguni, akaanza kuyazungumzia katika Wagalatia 5, akasema ya kwamba usherati ni kitendo kimoja ambacho kitazuia watu wakose kuingia mbinguni. Majemedari wa kufanya ngono na bado hawajaoleka au wametengwa kuingia jehanamu. Akazungumza akasema, na uzinzi ni tendo ambalo litaingiza watu jehanamu. Uko na bibi lakini wewe unaendelea kutafuta visichana ambao havijaoleka, ukiendeleza navyo ngono, unaendelea kutongoza mabibi wa watu, ukiendelea kupita nao, ukisema ya kwamba mambo iko sawa. Hayo ndio matendo yataingiza watu jehanamu. Akasema uchawi, watu wanaotegemea mitishamba lazima akunywe dawa ya Masai aonekane ako sawa. Hatuhitaji dawa ya Masai hapa. Hapa hatuhitaji kwenda Amerika tutibiwe, na Yesu alilipa gharama ya matibabu, akasema magonjwa na laana zote na mapepo ameshughulikia. Sihitaji kwenda katika hospitali niweke mahali nianze kurogwa, na hapa Yesu ameshalipa gharama yangu. Lakini wachai wakakataa, wakasema tutengenezee watu hospitali, na wanakulazimisha ukigonjeka lazima uende pale. Ukisema Yesu anaweza kukutibu, wameandaa polisi na maaskari na jeshi wakuje wakushike, wakutishie, wawache kuamini kwa Yesu, waanze kuamini kwa jeshi. Lakini mtu ambaye ameamini Yesu akasema, na yule atakayeamini habari zake zitamtendekea. Ukiamini Yesu ndio dawa yako, hautaenda kwa hospitali, hautaanza kutafuta madawa za kienyeji, hautaanza kutafuta waganga na wachawi walinde boma yako, hautaanza kusumbukana uende utafute vikundi ya Freemason na Illuminati ujiunge ndani vikusaidie.
Lakini kama utaamini utakuwa kwa Yesu, bado unaenda kwa hospitali, utakuwa bado uko kwa Yesu. Ukikoseka unatafuta madawa za kienyeji, watu wakwambia hii ugonjwa hii si ya kwenda kwa hospitali, kuna mtu amekuroga. Wachai wako pale na mabana wanakuambia kuna kisilani tunatibu, dawa ya mapenzi, kutafuta pesa. Ukienda pale anakuambia atakusaidia upate pesa, tena anakuambia umpatie pesa. Mtu anayekuambia atakusaidia kupata pesa hahitaji pesa. Ameweka pale stika, ametuwekea jina Dr. Magona kutoka Nigeria, na ni mtu hapa tu amebadilisha jina na kutisha watu. Akusaidia kwa ngono. Atoe watu kutongoza, kupatia dawa, uende utongoze mtu akubali bibi ya mtu. Anakuambia hata kama ni bibi ya mtu ukimsalimia atakupatia dawa, atakufuata. Kama unataka kazi, ukienda tu kutafuna, ukifika kwa bosi, ukiongea naye umepata kazi. Atakupatia dawa, utaweka pale kwa biashara. Customer akikuja atakuwa anavutwa, ya kuja mahali huko uuze vizuri. Hiyo yote ni ukora. Unaona watu hawawezi kutegemea habari za Yesu. Mtu ako kwa Yesu, lakini kwa duka yake, kwa shamba lake, kwa kazi, amejifunga mailisi, ametafuta madawa ya kutafuna kila mahali, akienda kuongea na supervisor na inuliwe. Bali ndio matendo ya kishetani wa pepo. Ukishampata Yesu, hauhitaji tena kutembea na mizizi, hauhitaji uende mahali uchanjwe, upatiwe dawa ndio ukuwe na ujasiri wa kutongoza msichana na bibi ya mtu. Sasa kila siku natembeaga na madawa, unatafuna mtu anafikiri ni polygamy, kumbe ni mizizi ulipewa. Ulishonoa vitu kwa longi, walikata mahali wakakuwekea mfupa fulani wa kichwa mnyama, itakusaidia kupata kazi, itakusaidia usiibiwe na majambazi. Umeanza kulewa, unakuja ile dawa inafanya majambazi wanakuibia, wanakukata, na uko na dawa hapa ulitanganywa.
Unatafuta kama boloka.
Watu wanategemea uchawi. Hakuna mtu anataka kuenda kutafuta kazi akitegemea Yesu. Lazima akuwe na connection fulani. Anko yake ako kwa jeshi atamtetea. Anko yake sijui ni OCS atamsaidia kuingia kwa askari. Sijui baba yake anafanya kazi kwa ofisi ya gavana, ataenda kuongea ndani na ingie. Sisi hatuhitaji kukuwa connected na mtu ndio tupate kazi bwana. Hii kazi tulipatiwa bure na Yesu. Hakuna masomo tulienda kusoma theolojia ndio tukuje tupewe hii kazi. Wewe unaenda ndio anko yako akutetee kwa jeshi uingie pale, baadaye ukufa tena wakulete kwa boma yenu ukiwa maiti. Unaenda kutafuta uhongani ndio upate kuwa uchifu, ndio upate kuwa mzee wa mtaa wa kutesa watu kila kitu kwa mtaa. Wewe ndio unastahili kupitisha. Mtu akifungua biashara aende kwako, umuonge kwanza, umtafutie vijana watu wa mtaa walinde biashara yake. Hatuhitaji bodyguard kwa kazi ya Yesu Bwana. Ukitaka kuhubiri, ukienda mahali kuna watu wamekwambia nitakuwa bodyguard yako, kuna vijana wametenga, ati ni vijana wa mtaa. Mtu anataka kunilinda, amevuta bangi, amekula miraa, sigara imeharibu meno, akuja kuwa bodyguard wako. Mimi niko na Yesu, sitaki bodyguard ambaye ameoza meno. Ukienda mahali kuhubiri, watu wanaanza kukuwekea vikwazo. Sisi ndio kusema hapa, wewe ulikuja na shamba. Ile siku alizaliwa ulikuja na shamba. Ulipata kila kitu hapa, sasa unaanza kubweka bweka. Hapa mahali ni kwetu. Hapa mahali lazima tuone, utupatie pesa kwanza ndio useme maneno yako. Sasa watu wanakaa katika maisha ya kutishiwa, watu wanakaa katika maisha ya hongo. Ukitaka kutafuta hata kama ni duka, lazima wanakuangalia ni kabila gani. Lazima uhonge wazee wa hii area, utafute vijana, kama sio hivyo watakuja kubomoa. Wewe bomoa tu maduka za watu, lakini mbinguni nakwambia hautaingia. Na umejitafutia maaskari, umejitafutia maloya wanakutetea kwa wizi na kwa ujambazi. Maloya watakutetea chini ya jua, utaenda kwa koti utashinda, kwa sababu umehonga kuanzia kwa mtu wa chini mpaka mtu wa koti, utashinda. Lakini mbinguni hautahonga, utaingia kwa moto. Uko na pesa shilingi 5 ndio inakusumbua.
Mtu akikwambia ukweli unataka kumpeleka kwa askari. Ati uko na pesa sasa utashika mtu. Uko na bunduki hapo ya kutisha mtu asikwambie ukweli. Uko na kakisu hapo. Habari za Yesu alituambia tunapofika mahali tuambie watu wakatae tabia za hongo. Wakati wa kura watu wanaongana, lazima upigie chama fulani. Kama upigie chama watakuhamisha hapo mahali, watakuja kuchoma nyumba yako, utafutwa kazi kwa sababu hukupigia mtu fulani kura. Watu wakati wa kura kila mtu ako tu katika hali ya wasiwasi. Kura zikifika watu wanakaa katika woga, wengine wanakimbia ushago, wametishiwa maisha ya kwamba watachinjwa, nyumba zao zitabomolewa. Mtu anaenda kupigia kura devil worshiper, makao yake ni kuzimu. Yeye kazi yake ni kuua watu na kuchinja na kurepu watu ni apate cheo cha dunia. Mimi sihitaji kuchinja mtu, sihitaji nikaue mtoto wangu na nipate mali. Niko na mali tosha. Yesu akasema ukimpata uko na kila kitu. Sihitaji hata kazi niende mahali na diploma mbele ndio niajiriwe. Hii kazi nilipewa na Yesu ni bure, ninakula bila kusumbua mtu na siombiombi nikihubiri ndio nipate sadaka nilipe nyumba. Sifanyi uchawi kama huo. Lakini ukweli nitakwambia bila kuangalia cheo chako na bila kuangalia wewe ni nani. Ukienda mahali kuhubiri, wanapata kuna area fulani imetekwa nyara, wanakuambia hapa mahali ni Waislamu, hatutaki habari za Yesu, tunahitaji Allah. Yesu alisema alikujia kila mtu akuje kwake. Wacha kuniambia uchawi wa Allah bwana. Ukienda mahali kuhubiri, wanasikia sisi ni Wakatoliki, hatuhitaji watu wa kanisa ya roho. Kama uhitaji roho, tafuta dini, mabishopu wakuhubirie, wakuroge, wawalipie nyumba ndio wakule. Hatuhitaji watu wanahubiri na makelele. Ati hii ni kanisa ya roho. Wewe unafikiri Mungu ni mwili? Wewe unafikiri Mungu ni kibinadamu kama wewe? Unatafuta dini. Makanisa wanasema ati injili ililetwa na wamishonari. Injili haikuletwa na wamishonari. Huu ni uongo wa shule. Kabla dunia haijaumbwa, injili ilikuwepo. Lakini kuna wachawi fulani wanakuambia wazungu ndio walileta injili, makanisa fulani ya kimishonari, hayo ndio makanisa ya kitambo, hayo ndio makanisa tunafuata. Mtu amekataa kuoleka, amedanganya watu ati ameitwa yeye ni sister, amekuwa hapa bibi ya priest hapa. Mtu amekataa kuoa, anajidanganya, mimi ni fada nimeitwa. Anatafuta visichana, analipatia mimba, anaambia mwende mtoe, anaambia mwende mwambie sio mimi nimekupatia mimba, anamlipa. Ati ni fada hapa, ameitwa na wanadamu, hana mwito wa Mungu ndani yake. Wanafikiri hii mwito wa Mungu tunaitwa na kibinadamu. Siku ya leo ndio uitwe, lazima ukuwe rafiki ya pasta. Mwito wa uchawi huyo. Mimi sikuita nilikuwa rafiki ya pasta. Mwito kamili hatuiti, hatunaingiaga kuomba na kufunga bwana. Siku hizi ndio uitwe uhubiri kwa kanisa, lazima ukuwe bibi ya rafiki, bibi ya pasta, ukuwe rafiki ya watoto wa pasta ndio uitwe. Huo ndio uchawi. Mwito wa Mungu hauko na masheria bwana. Wakati Mungu amekuita, haukuji kuwekea watu sheria za ujinga. Mtu akuja ahubiri na suti, mtu ahubiri na tai, mtu ahubiri na viatu fulani. Sasa watu wanapata watu wamewaita, mapasta wameita watu na tumbo zao, wawafungulie branch pale, kila mtaa, kila kijiji wako na branch, na hiyo branch ni kuingiza watu kwa dhambi. Hawaambii washerati waache usherati, hawaambii watu wa sigara waachane nayo, hawaambii watu ya miraa waachane nayo. Mtu hawezi kuambia mtu awache ufisadi, awache ukora. Kazi yake ni kufungua mabranch na kupotosha watu na kuanza kujitafutia jina na ubisho, na ni mwizi hapo. Wanapata watu wanakuja kwa kanisa kuomba, vijana wamekuja, longi zimekatwa, wamekuja wamenyoa kama majambazi, wamekuja migongo ziko wazi, watu wamekuja na paika na pajama kanisani, ati ni kanisa la Yesu hapa, kumbe ni nyumba ya mchawi hapa. Mtu amekuja kanisa, nasikia reggae sasa, ako kanisani anasema tu ganja farmer, Rastafarian man.
Alafu anakuambia ati yeye anapiga gita, yeye ndiye anaimba, amekuja na system za dunia, vile watu wa dunia wanaimba na tulongi tumekatwakatwa, tulongi tumewashika, hata mtu anafikiri hata akutembea imemshinda. Anakuja kwa madhabahu kuimbia nani? Mtu amekuja amenyoa, unafikiri huyu mtu ni mganga. Wanakuambia ati yeye ndio mwimbaji hodari na ametafuta system za waganga kunyoa. Si amekuja hapo mahali na anakuambia hivyo kijana anaongoza vijana. Watu wamekaa kwa uchawi. Wakati mtoto anazaliwa lazima atemee mate na vishosho vizee, vitu vilivyokosa msimamo wa Injili. Mtoto akizaliwa anakuja kumtemea mate na kumuita jina mwizi huyu. Wakati wa kuoa, badala usikie mahubiri ikusaidia, unaweza kukaa na wazee wamekunywa muratina, wamechanganyikiwa, wanakuambia oa bibi akikuwa na kichwa ngumu fukuza, mabibi ni wengi kuliko wanaume. Mwanaume na makamili anafaa kuwa na mabibi saba. Wazee wamechanganyikiwa, wamekudanganya ati uzee ndio kujua akili. Hata ukiona mtu akiwa na manywele nyeupe ni hekima, na hapa ndiye anakupotosha. Wewe ngoja wakati wa kuoa, unapata mtu ameenda ametafuta kamati za wazee, wazee ambao hawako kwa Yesu, wazee ambao mielekeo zao ni sehemu za ujinga, hana mawaidha yote. Umeenda umekaa pale chini, aenda nakupatia mawaidha, anakuambia mambo ya 70, anakuambia mambo ya 80, mambo ya 90, inakusaidia nini katika ndoa yako? Naanza kukuambia ukioa, oa mtu wa kabila ya kwenyu, wewe ni tajiri, mali baki kwenyu. Anaanza kukuwekea sheria, ukioa tafuta kama wewe umesoma, tafuta mtu wa kiasi yako, ndio marafiki wakikuja mnaongea kizungu kwa nyumba. Sasa hiyo kizungu kwa nyumba, na huyu mtu ni msherati, akienda kazi analala na boss, na hapa anaongea kizungu. Ndio mtu akuwe promoted kwa kazi, lazima afanye ngono na supervisor ndiye ainuliwe. Ulioa mtu amesoma, ulidanganya na wazee na wasomi kama wewe, watu wasiokuwa na hekima. Paulo akasema, wakati nilikuwa katika dunia nilikuwa nimesoma, wakati nilimpata Yesu nilijua kwamba ni mambo ya upumbavu. Paulo akakataa hekima ya dunia, akakataa masomo ya teolojia aliyekuwa alifundishwa jinsi ya kuhubiri. Ukienda mahali kuhubiri, wanakuambia jinsi utahubiri, angalia watoto, angalia wazee, angalia wamama. Hawa waimbaji wakati wanaimba uchi, hawa watu wana act kwa TV movie, mtu mzee ana act akiwa na tumbo, kifua yote nje. Huyo hajafundishwa ku act movie huyo. Mimi nilikuja hapa nilikwambia kuonyesha watu mapaja na matiti ni mbaya, ninaambia tu watoto wako hapo. Na ule mzee mwenye anaonyesha watu kwa TV kifua yake yote, watu ambao wana act kwa TV pornography. Kwa nini hao wampige simu na kuambia watu wanashughulika na hiyo kazi wasomeshe mtu? Sasa unakuja kuwa na sheria zako, unakuja na sheria zako za kitamaduni katika ibada. Ikifika wakati wa Krismasi, mmedanganywa na mtu kutoka Uroma mwizi, mawaambia Krismasi ni kukumbuka Yesu. Krismasi ndio siku ya watu kulewa, mabibi wa watu kutongozwa, siku ya sigara na pombe na miraa na kondomu kuuzwa kila mahali. Wakati Yesu alizaliwa kondomu ziliuzwa. Wakati Yesu alizaliwa ndio watu walikunywa pombe wakajaharia. Ndio siku majambazi wanaibia watu kwa njia. Umerogwa na mawazo ya dunia za Krismasi. Yesu alizaliwa watu watoke kwa dhambi. Wakati alikanyaga hapa chini ya jua, alikuja kuambia watu wanaonyoa kama paka wawache staili za kishetani. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Alikuja tuambie watu wanaojipaka vitu kwa mdomo tuwakuwe warembo, hatuhitaji ushetani kama huo. Yesu alikuja akatuambia tuache kuvaa Imeingia ndani ya watu. Sasa ukiona mtu amevaa kofia, kofia imeinamishwa chini ya macho, huwezi kumuona. Sasa akitembea ni ujana tu na kifua mbele, ametafuta mahali ameenda kufanya kijimu, amedungwa na sindano, ameenda mahali pale, amepewa tembe za kufunika kifua ya kuwe kijana. Ujinga hiyo ya kuja tishia watu wa mtaa. Akitembea unasikia gota muzae buda wazito, lugha za kishetani. Watu wanamwogopa akipita mahali, unasikia huyu anatembeaga na bunduki, huyu anakuanga na kisu, ukimchezea atakudunga. So watu wamemwogopa, hakuna mtu atamwambia. Sasa tuogope kisu, sasa tuogope hiyo bunduki yako, ndio tusikwambie ukweli. Yesu akasema tuende dunia mahali popote dunia mzima, tuambie watu ukweli Bwana, tusiogope watu hatu wako na bunduki na visu Bwana. Msiogope hata hapa kuna guruneti hapa, sijui utachomwa. Hiyo yote Yesu alituambia tusiogope. Kama mtu wa muziki anaenda mahali kwa swimming pool na pajama, anaenda kushuti video.
Anapewa mela unakuja kuchukua. Wewe una adabu, unaweza boga hivi.
Mtu anaenda mahali, bibi ya mtu anaingia mahali kwa saluni, anatoa nguo, achore mbweha, achore butterfly kwa matiti, hati saluni. Mwanaume mzima mzee amekaa mahali anapigwa masaji na vijana vidogo. Hiyo ndio kazi ati mtu amekuitia kusomea. Hata nasomea kazi gani? Nasomea kupiga watu masaji. Hakuna mtu anaweza kusoma jinsi ya kuambia washerati waache usherati. Hakuna mtu anaweza kusoma aambie walevi ya kwamba pombe sio mzuri. Umeenda kusomea kuja kutengeneza kondomu na bangi hapa na madawa za kulevya za kuchanja watu. Umeenda kupata hekima ya dunia vile utabadilisha mtu akiwa mweusi, umfanyie plastic surgery akuwe mweupe kabisa, akuwe na rangi fulani ya kuvutia wanaume. Hiyo ndio kazi umeenda kusomea kwenda jehanamu. Mtu mzima unaenda kukaa mahali miaka 7 ukisomea jinsi ya kuoperate mtu na kumweka madawa ndani ndio imbadilishe sura yake. Mtu miaka 7 umekaa mahali ukirogwa. Umeenda kusomea jinsi ya kutengeneza family planning ya madawa tembe. Upatie vitoto vya shule sasa. Wanasema shule zimefungwa. Ninakuja kwako kuna chemistry unaviuzia. Viende vifanye usherati, visipate mimba. Akio ndio masomo ya kukuingiza mbinguni, wanajidanganya. Watu walikataa masomo ya ukweli, sio masomo ambayo watasoma na waambie watu watoke katika dhambi. Watu walikataa masomo kama hayo. Ati mtu mzima ameenda mahali kusomea tatu, kuchora mtu boya mapaja. Hata mtu anatembea akiwa na mamba kwa mapaja, aonekane kuwa ndio tisho wa mtaa. Ukiangalia vile amenyoa, amenyoa kweli kama tu mfuasi wa shetani kabisa. Mwanaume mzima ameenda kushuka, ametoboa masikio, ameweka sukuru ndani na anaingia kanisani, mtu anamwambia anaenda mbinguni. Kama unaingia mahali na umeshuka, wewe ni mwanaume, umetoboa na uko na vitu kama masikio, wanakuambia unaenda mbinguni, hawa wanahitaji pesa yako bwana. Mtu mwanaume mzima anakuja kanisani na kakinyasa, alafu anatumia jina la shetani. Hiyo ndio swagi sasa ya leo, swagi. Mtu anakuja kanisani, lakini ukimwangalia vile amevaa ni mfuasi wa shetani kabisa, lakini watu wanaiba fungu, wanachukua fungu la kumi lake na sadaka kwa sababu hawataki kumwambia ukweli.
Anasema Biblia hapa, anasema message za WhatsApp, akiangalia mapaja na matiti za watu na kwa kanisani. Wanasema tufungue sasa, mambo ni dijitali, kila mtu akuwe na Biblia kwa simu. Message ikiingia, bibi yake amemtumia, ako kanisani, bibi yake hakuenda kanisani, anamwambia nakumisi, unafaa ukuje sasa. Anatoka kwa ibada, anaenda kuona bibi, kufurahisha bibi. Alikuwa anasoma Biblia ya dijitali hapa. Wakati message zinaingia, wanamwambia bosi, anamwambia unahitaji ukuje kazi, tunakulipa mshahara 2,000 leo. Ukiingia kazi, anatoka kwa ibada anakimbia kwa bosi. Kazi ambayo anaenda kufanya ni kubeba kreti za bia, alipo 2,000. Unaenda kufanya kazi ya kukuingiza jehanamu ndio ulipe nyumba, ni hatari. Hayo ndio matendo ya kishetani yametawala watu dunia mzima. Unapata mtu ukiangalia mikono zake zote vidole amejaza pete kila mahali, hata hujui vile anafaa kukula. Hii pete sijui inamsaidia kuleta kazi, hii pete ingine ndio asiibiwe na majambazi. Mtu amejaza vitu, amepewa vifaa vya Illuminati. Hii pete itamsaidia kwa mambo ya kishetani. Mtu mpaka ametoboa ulimi, amefunga waya kwa ulimi. Mtu anatembea kitovu iko nje, amedungwa pale waya, tumbo iko nje na nguo fulani hapo, wanamdanganya ni tumbo kati. Mtu anatembea na viatu fulani vinakaa kama shindano. Hata mguu yako hauko na Yesu hakuumba mguu na kutengenezea hiyo design. Kuna kiatu imetengenezwa hapa kutoka jehanamu. Ukitembea unasikia ntata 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 ntata. Sasa ndio urembo hapa. Na hapo umejipaka chemical za kucha hapa kwa mdomo, umedunga hapa sindano, umefura kifua umejaza. Na wengine watakwambia wakati tuliona mapaja yako tu wakati niliona mapaja yako nikaruka na kichwa, nikaamua tu kukufuata, silali hata sikulali. Mtu mwenye halali na akula nafaa kuwa amekonda na ako karibu kufa.
Amen.
Ukisikia ati mtu akule, mtu alale kwa sababu yako umekuwa mjinga. Wamekutafutia kanguo kamekudesign, kamedesign matiti, kamedesign matako yako. Hata ukitembea wanaume wanaangalia, ukipita mahali wanaume wanapata, hata mwingine anagongwa na pikipiki akiangalia. Mavazi ya ushetani yametawala dunia mzima. Watu wananyoa kama shetani mwenyewe, wanavaa nguo zake za kishetani, wanaongea lugha ya kishetani. Unasikia huyo manzi amejibeba bwana, amejibeba huyo, amejiinua kwa sawa. Huyo lazima leo tunafaa kuchinja. Kuchinja kumbe ndio usherati. Ukisikia tu kuna mtu anafaa kuchinjwa, usifikia ati kitu cha kukata. Yaani lugha ya kishetani ya huyo mtu leo anamchapa. Wengine wamekuja na lugha ya kishetani, ati leo lazima tupige watu kuni. Unafikiri ni viboko? Leo ni siku ya usherati. Kuni zenye wanasema wanataka kupiga moto kuni, wanaongelea usherati ule wanataka kufanya leo hapa. So mahali kuna concert, vijana vimepewa simu kutangaza, vimepewa condom, vimepewa omo, vinakuja na vinyasa, kakinyasa kako hapa hivi kanacheza, alafu kanakunywa soda, kanakuambia ndio upate omo, kuja hapa, usongee hapa, ukiangalia mapaja umenaswa. Umeenda kukatongoza kabibi kamutu, kafuasi ka Illuminati. Wewe unafikiri mtu kutembea na baika na kupanda kwa lori ya road show, huyo mtu anakuwa ni mfuasi wa Yesu? Watu wanafuata hapo, kila mtu analilia, anataka aongee nako, kanaongea lugha ya kisheni, kana kubamba, ukisikia ati kamenibamba tu, kamekuwekea muziki, unasikia tu ni kwangwaru kwangwaru, unasikia hodari wa mapenzi.
Shule na kutongoza mabibi ya watu hapo na kuiba mabwana wa watu, ukiwafungia kwa nyumba, ukisema wewe ni single mother, wewe ni mwizi. Ukipata mtu mke, mwanamke amejipangishia nyumba peke yake, na anakuambia mimi ni single mother, alitoroka bibi, alitoroka bwana ushago, alikuja kufanya biashara hapa town, na nyumba yake inaingia na wanaume wakibadilisha, hii weekend huyu, weekend mwingine huyu. Mimi ni single mother. Siku hizi hakuna ndoa, hakuna mwanaume halisi. Wewe ndio umekuwa msherati. Wanaume hawezi kuwa msherati na mzinzi. Wewe unafaa kulala na wanaume tisa ndio utosheke. Unafikiri mwanaume mmoja atakuwa wewe? Alafu unaanza kubweka bweka, hakuna mwanaume kamili. Na hapo ukienda kwa baa usiku mzima umeenda watu 20 ndio ulipe nyumba. Sasa naanza kutisha watu hapa, hakuna mwaminifu, hakuna mtu mtakatifu hapa. Lakini habari za Yesu ziko sawa. Kwa hilo umesikia itakusaidia, na hata kwa hilo umekataa nayo. Yesu akasema, endeni mkahubiri habari njema, yule atakubali basi itakuwa baraka kwake, na yule atakataa hizo habari itakuwa na laana. Wale ambao wamekubali hizo habari na kuwabadilisha watakuwa sawa. Wale wamegairi na kujifanya ni wajuaji, wao ndio watu wa kusema kwa mtaa, hizo habari zitawalaani. Wacha tuamini. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa hilo neno. Wale wamelisikia, wacha wakalifanyie kazi hilo neno, likawabadilisha mawazo yao, libadilishe akili zao na mioyo zao. Hilo neno likawafanye kuwa wafuasi wako, wakaenda mahali na kusaidia wengine, wakaondoka katika dhambi, na itakuwa ni vyema kwako. Yesu Mungu wa kweli, tumeomba na kuamini.
Amen.